Naam, hujambo na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kunako pande tofauti tofauti, hasa swala zima likiwa ni tetesi za usajili, na moja kwa moja na kupeleka mpaka kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao nao wenyewe pia wanaendelea kufanya sajili zao kimya kimya, na hii imekuja mara baada bana ya hapo jana kwenye mchezo wa kirafiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Karaba Ismailia kutoka kule nchini Misri. Kuna mchezaji ambaye alionekana kunako mazoezi ama akiwa pia kwenye mchezo huo ambao Wekundu wa Msimbazi Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo aliwekwa kimiani na Omar Bajaber pamoja na Jonathan Sowah ambao wote ni maingizo mapya kwa msimu huu wa 2025 2026, na wengi walikuwa wanajiuliza ni mchezaji gani huyu ambaye Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kumsajili ambaye bado hawajamtambulisha. Na mimi katika pita pita zangu, lakini pia kutafuta taarifa za mchezaji huyu ni kwamba bana mchezaji huyu bana anafahamika kwa jina la Naby Camara, mchezaji mwenye umri wa miaka 23. Huyu ni raia wa pale nchini Guinea, lakini pia ni mchezaji ambaye aliwahi kucheza kunako klabu ya CS Sfaxien kutokea kule nchini Tunisia, ambao hawa pia walikuwa walikitwanga na Wekundu wa Msimbazi Simba kunako hatua ya makundi msimu uliopita kunako kombe la shirikisho. Lakini pia mchezaji huyu mara baada ya kuweza kukipiga pale CS Sfaxien pia akaenda kujiunga na Al Wabu ya kule nchini Katari. Bwana mchezaji huyu tayari amefika kambini pale nchini Egypt katika maeneo ya Ismailia na mazungumzo baina ya uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba na mchezaji huyu yanaendelea. Lakini pia mchezaji huyu bana ana uwezo wa kucheza nafasi nne tofauti tofauti akiwa kiwanjani. Bwana mchezaji huyu kwanza kabisa ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza kama beki wa kushoto, left back, lakini pia ni mchezaji ambaye mwenye uwezo wa kucheza beki wa kulia, eneo ambalo anacheza Shomari Kapombe, lakini pia left back eneo ambalo Zimbwe Junior ndio alikuwa anacheza, mchezaji huyu pia anamudu kucheza katika eneo hilo. Lakini pia nafasi nyingine bana, mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza kama defensive midfield, kama mchezaji ama kiungo mzuiaji, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo wa kati. Kama tunavyojua ni kwamba bana imekuwa ni desturi ya kocha Fadlu Davids kuweza kusajili wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza zaidi ya nafasi moja kiwanjani. Ipa tunakumbuka kabisa msimu uliopita kuna maeneo kabisa Wekundu wa Msimbazi Simba yalikuwa yakikosa wachezaji ambao wenye uwezo wa kucheza kwenye nafasi hizo kwa ubora zaidi. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids ndio maana unaona anapambana kutafuta wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa kucheza nafasi moja ama zaidi ya moja kiwanjani. Kwa hiyo ndio unaona Wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kwenda kuweza kumalizana na mchezaji huyo Naby Camara, mchezaji huyu kutokea kule nchini Guinea. Kijana mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 23, na ni kwamba mchezaji huyu huko alipokuwa Qatar bana tayari alikwisha kumaliza mkataba wake na Al Wabu kutokea kule nchini Qatar. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba wameona ni mchezaji sahihi ambaye anaweza kuja kuongeza kitu kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ni tetesi za usajili ambazo zinahusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao pia na wenyewe wanaendelea kujinoa kule nchini Misri wakijiandaa na msimu mpya ambao utakuwa wa moto kweli kweli, kwa sababu ukiangalia vilabu tofauti tofauti bwana vinaendelea kusajili wachezaji wenye madaraja ya juu, sio Azam, sio Young Africans, lakini pia sio klabu kama Dodoma Jiji, Tabora United, bado vilabu vinaendelea kufanya sajili na huenda ukawa ni msimu ambao utakuwa ni mgumu sana Kuelekea msimu ujao. Bwana, hizo zilikuwa ni tetesi za wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa wale ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media unaweza kudondosha komenti yako hapo, lakini kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, upande wako wa kulia hapo utaona maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza tu, itakujia alama ya kengele, pia utawasha notification on na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo, na ni dhahiri shairi zile taarifa zote za kimichezo ambazo zitaendelea kujiri kunako pande tofauti tofauti, hasa zile tetesi za usajili nitakuwa nakuletea hapa na unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Mpaka kufikia hapo bana, mimi sina la ziada. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Uwe na wakati mwema.